Kujaribu kusilence na kutishia watu ambao wanaikosoa serikali kwa haki kabisa. Mimi ni mbunge, nimechaguliwa na wananchi, na nilikwenda kwenye jukwaa nikawaeleza, nitasema hivi, nitafanya hivi, nafanya kazi zangu za ubunge kwa usahihi kabisa, na nataka niwaambie kupitia nyie, hakuna mtu anaweza kunitisha mimi nisifanye kazi yangu. Ni bora niache huo ubunge, lakini I will never compromise kwenye ishu inayohusu nchi yetu hii, na ishu ya ukweli isiyokuwa ya kusingizia mtu, ishu ya ukweli isiyokuwa ya kuzulia mtu jambo lolote. Niko tayari kwa kitu chochote. I will never compromise. Kwa kama wanafikiri wanatengeneza haya maswala kunitishia, ni aibu kwamba leo mtu anasema miaka 7 iliyopita, 7 years. Mimi sisemi kwamba kama mtu alifanya kosa la jinai miaka 7 lifutike, lakini mimi kuja ukanibambika kitu eti unasema leo ndio umenitambua mwaka 2018. Mimi nilikuwa mwenyekiti wa vijana, a very vibrant Bavicha, na nyie wote ni mashahidi. Every day on the media, every day kwenye mikutano ya hadhara. Nchi haiwezi kuendeshwa kwa impunity, itachochea chuki, itachochea uhasama, na uhasama matokeo yake ni mabaya. We love this country, ndio maana tunatoa outcry kwa mambo haya kwamba yasijitokeze.